Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo watu wote mnanisikiliza. Leo tunazungumzia maandiko. Jaribu kupitia maandiko. Kwanza nimekaa, nilikuwa ninatafakari sana habari za Yesu. Kwa nini Yesu ameanza kujaribiwa kupitia maandiko? Kwa nini Ibilisi alivyoanza kumjaribu Yesu? Ni kwa nini tu jaribu la Yesu lilianza na maandiko? Nimejifundisha jambo fulani kwamba japokuwa majaribu ni mengi, conclusion ni kitu ambacho ninaweza nikakizungumuza. Jaribu ya maandiko, jaribu ambayo unaipata kupitia maandiko ni jaribu kubwa. Ni moja kati ya jaribu nzito kuliko jaribu zote ama kuliko jaribu nyingi. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani Yesu aanze kujaribiwa na maandiko. Kwa nini tu Yesu ajaribiwe kupitia maandiko? Kwa nini asichaguliwe zingine jaribu? Kwa mfano, ninatoa tu mfano, mama yake ya Yesu afe, si ni jaribu? Wa ndugu zake wafe, ama Yesu apigwe ugonjwa kama ule wa Ayubu, yote ni majaribu. Ama Yesu achukuliwe apelekwe utumwani waanze kumtesa, yote ni majaribu. Lakini kwa nini jaribu la kupitia maandiko ndio jaribu ambalo shetani alilichagua kutaka kumwangusha Yesu? Nimekuja kujifundisha kwamba kweli kabisa katika majaribu magumu ndani ya maisha ya Mkristo ni majaribu kupitia kitabu chako Biblia hii, kupitia maandiko. Unajua ni vigumu sana kumkatalia mtu anayetoa maandiko. Na ndio kwa maana leo kuna manabii wengi wa uongo, watumishi wengi wameshajaza watu wengi hata makanisani, na wao wanatumia maandiko tena ndo wanakuwa na watu wengi kuliko. Ndio kwa maana mchawi anaweza akakuroga, akaroga, akaroga, lakini huyu nabii anapotumia maandiko kuwadanganya na kurubuni watu, anakuwa na watu wengi zaidi hata ya wafumu, anakuwa na watu wengi zaidi ya mtu yeyote. Wanakuwa na watu wengi hata zaidi ya watumishi wa Mungu. Ninataka kusema nini? Ninasema kwamba vijana wengi, mabinti wengi, wamama, wababa, watu wengi sana, shetani akitaka kukuangusha, akitaka kukutoa kwenye mstari wa Mungu, atakuletea maandiko kwa sababu anajua wewe ni vigumu sana wewe kukataa kitabu cha Biblia. Unaweza ukawa uko ndani ya imani vizuri, na akaja mtumishi wa uongo akakurubuni kupitia maandiko, ama akawa ni mtumishi wa kweli. Sasa usiteswe, usichanganyikiwe sana, usitishiwe juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtumishi anakuletea maandiko. Hapana. Mara nyingi sana lengo la mtumishi anapoleta maandiko, lengo lake ni lipi? Basi. Lakini ukiwa ule mtumishi wa Paulo anasema kwamba wanapelekwa kwa kila upepo wanaamini, kila upepo wanaamini. Usiwe mtumishi wa hivyo. Hata kama unaletewa maandiko, angalia yule aliyetumia yale maandiko ametumia maandiko kiusahihi, kwa sababu kuna kutumia maandiko kiusahihi na kuna kutumia maandiko vibaya, lakini wote wanatumia maandiko. Mtu wa Mungu, Mungu akitaka kukuokoa atakuletea mtumishi wa Mungu na atakuletea maandiko na ukaokoka. Huyu ametumia maandiko kiusahihi. Lakini huyu mwingine Shetani akitaka kukuangusha anaweza akatumia mtumishi wa ibilisi akakuletea maandiko, ama mtu wa kawaida akakuletea maandiko yako kwenye Biblia na ukayamini yale maandiko, kumbe alikuwa yanakutoa kwenye mstari. Kwa tufanyeje sasa? Tukatae watumishi ambao wanaleta maandiko? Tukatae Biblia? Hapana. Ndio kwa maana inakwambia Mungu anahitaji watu wa akili pia. Umtumikie Mungu na uwe na akili, umtumikie Mungu uwe na mantiki ndani ya kichwa chako. Usiwe tena mtu wa kushtushwa na mtumishi anayekuja kudanganya watu kupitia maandiko. Cha muhimu, fanya nguvu upate kuitambua ule uongo wake. Maana ni vigumu sana kumuona shetani anayetumia maandiko. Ni vigumu sana kuona wapi anajificha, kwa sababu shetani akijificha nyuma ya maandiko inakuwa ni vigumu sana kumuona. Na hapo inaomba na wewe uwe na maandiko. Silaha kubwa ambayo inasababisha inatoa mtu kupitia maandiko ni kama Yesu alimshinda shetani kwa maandiko, na yeye ni baba wa ufunuo, yeye ni baba wa yote, yeye ni baba wa unabii. Hakumshinda shetani eti kwa nini? Alimshinda shetani kwa maandiko. Ina maana Yesu alitaka kufundisha silaha ya kutoka katika jaribu ya maandiko pia ni kupitia maandiko. Sasa ukiwa ni Mkristo ambaye hupendi kusoma, ukiwa ni Mkristo ambaye hauna maandiko, ukiwa ni mtu ambaye una uvivu sana wa kusoma Biblia, haupendi kusikia, haupendi kutoa muda kwa sababu ya kusoma neno la Mungu, siku shetani atakuja kukujaribu na maandiko, hautachomoka. Kwa sababu kama Yesu alichomoka kupitia maandiko, na wewe lazima uchomoke kupitia maandiko, labda kwa msaada wa Mungu akuchomoe. Na ninyi mabinti wanawake, ninyi mnakuwaga wavivu sana kusoma maandiko. Wanawake 80 anaweza akawa wanawake 5, wa 6, percentage 3% ndo wanaweza wakawa wanasoma sana, wanajitoa sana kusoma maandiko, lakini wengine wote wakawa na uvivu wa kusoma Biblia. Kusoma neno la Mungu sio vile unavyokwenda kanisani kwa sababu mwalimu wako mchungaji amesema tusome kitabu cha Luka na ukaanza ukafungua Luka. Ile sio kusoma ile. Ile unasoma lakini kwa kiwango ambacho nataka wewe usome, sio kusoma. Kwa sababu inabidi uchukue muda hata dakika 30, hata saa mzima unasoma neno la Mungu, utaelewa. Bwana tusaidie sana. Nasema hivi kwa mabinti, wanawake wengi sana wanakuwa wagumu sana, wavivu sana kusoma neno la Mungu. Wengi. Na vijana, wanaume wengi sana wasomi neno la Mungu. Kwa siku jaribu ya maandiko ikikujia, hautachomoka. Maana kuna majaribu mengine akikujia unaweza ukayashinda hata kama huna maandiko ukayashinda. Majaribu mengi akija, lakini majaribu ya maandiko ni majaribu ambayo yanakuwaga very scary. Yanakuwaga ni majaribu ambayo yako specific kukutoa kwa Mungu, kwa sababu utakataaje na ni kitu kimeandikwa kwenye Biblia. Makini sana. Jaribu ya maandiko. Mungu akusaidie sana. Rudia kwenye nafasi yako, anza kusoma neno la Mungu. Vijana wengi sasa hivi wanapotezwa sana. Mabinti wengi wanapotezwa sana kwa sababu hawasomagi maandiko. Kwa hiyo wanaenda na mkumbo, wanaenda na mkumbo, wanapelekwa. Ukiwa unajisomea maandiko, hauwezi ukadanganywa na mtu hivi hivi. Cha muhimu yule anayekuwa anakuja kukuhubiria, akija na kweli ya Mungu, hata kama uko msomi wa ukiwa msomi wa neno la Mungu na mhubiri akihubiri mbele yako, Kama na kuhubiri neno la Mungu la kweli, utajua tu hili ni neno la Mungu la kweli. Kwa nini? Kitu gani kitakusababisha wewe ujue? Ni maandiko ambayo unakuaga nayo. Neno la Mungu liko ndani yako, linakutana na mwingine analeta neno la Mungu, lina match, utajua huyu kweli ni analeta maneno ya Mungu. Lakini kama ni mtumishi, mchungaji, nabii yote akija na maandiko kuja kuwatoa watu kwenye neno na anatumia neno Biblia, akija na maandiko utamtambua. Kama uko msomi wa neno la Mungu utajua huyu anadanganya, kwa sababu kuna maandiko yataanza kumpinga ambayo wewe unajua. Sasa wewe hauna yale maandiko ya kumpinga, utaenda tu. Tusome neno la Mungu, mabinti, vijana, wanawake, wamama, wengi sana wavivu wa kusoma neno la Mungu. Jitahidini sana watu, tusome neno la Mungu. Tusome neno la Mungu litusaidie.